Jamani, kama bado basi apelekwe Mirembe huyu.
Kwa hiyo uko Mirembe ndo atapona? Wewe huyu bila wewe huyu wala hawezi kupona huyu. Mponyeshe.
Sasa mimi nimefanya nini hapo? Nimeingiaje hapo?
Sasa bila kumwagua huyu atapona? Alafu unavyosema apelekwe Mirembe, wewe ndo baba yake. Muache mwenyewe baba yake ashughulike na mtoto wake.
Lo. Mungu atustiri wallahi.
Atustiri sana tu. Yule kesho yule afungiwe yule. Yule ndo nakwambia asipofungiwa yule mkimwacha hivyo, balaa atakalolifanya lile la mshenga litakuwa linasubiri huyu. Niko hapa. We Mashavu na tukae. Nipeni basi hizo stori za huko, nani kashinda?
Nasema hivi, sasa veni hapa naondoka.
Umshukuru yeye. La sivyo ungepuruswa leo na ngumi ya cholo.
Thubutu. Angepiga aone kama kesho nisingemgeuza pena wenzao akamtafuna.
Ke, kumbe uko hadi wa level hiyo.
Upo zaidi kama Mwamini utakapoamua kushika mkoba upo.
Hebu punguza sauti. Unataka nani asikie?
Wala mimi sijali. Kila siku ananivisha tuhuma. Unafikiri mimi najali?
Kwa hiyo ni za kweli eh?
Hujui? Au unajifanyisha Mwamini?
Sijui na sitaki kuamini mpaka pale nitakapomweka Hamadi kiganjani kwangu.
Hamadi huyo kinyaa, badala ya kuomba vitu vya maana ufanyiwe na mkoba wewe na mteja huyo mpuuzi wako. Hivi wewe una akili kweli wewe?
Hamadi kwa sasa ndio mtu wa maana kwangu, pamoja na huyo niliyembeba.
Mwamini una mimba? Nimeumbuka Isha Msumi.